Services almaarufu KBS lililomgonga na kumuua mhudumu wa bodaboda mapema leo hapa jijini Nairobi. Waendeshaji bodaboda wanadaiwa kushambulia dereva wa basi hilo la abiria kwa mawe na makonde kabla ya kutoroka akiokoa maisha yake. Walisalia nyuma na kushambulia basi hilo kisha kuliwasha moto uliozimwa hapo baadaye. Upelelezi wa awali umetambua kuwa huenda mwendeshaji huyo wa bodaboda alifanya kosa lililosababisha ajali hiyo. Hata hivyo, waendeshaji wa bodaboda wenzake wametofautiana na kauli hiyo, wakilaumu dereva wa basi hilo kwa kuliendesha kwa kasi. Muungano wa wanabodaboda umeshtumu kisa hicho na kutoa wito kwa wanachama wake kukoma kuchukua sheria mikononi mwao. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya City.
But kile kisanga ambacho kimetendeka pale ni kisanga ambacho sisi tunakemea kabisa kama wanabodaboda Kenya hii. Huwezi piga gari ya mtu kuharibia wengine amani barabarani ati kwa sababu mtu mmoja amegongwa, na mnajua kwamba hiyo kesi itafuatiliwa. So wale vijana ambao wamefanya vituko pale wote, mimi nimesema kwamba wacha washikwe, wawekwe ndani ndio wakuwe kielelezo kwa watu wengine wenye watafanya tabia kwa maana.